Wewe vipi? Shenzi. Shika.
Mwanamke apigwi, mwanamke.
Kwani Miraji una shida gani? Maana tumetoka njia nzima unanipokea mimi. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Hivyo unasikia raha? Unapita na mwenzako anakuita wanakuangalia unasikia raha mwenyewe. Mmoja mwenyewe una enjoy, si ndio? Hivi wewe umeshakuona mwanaume anakaa mbele, mwanamke anakaa nyuma. Umeona wapi hicho kitu? Tangulia naona Mungu alivyoviumba bwana. Wewe vipi? Una akili kweli wewe? Tena angalia. Wewe vile ukae mbele yangu mimi nikuangalie. Hata hebu uone.
Sasa mbona unapenda kunipokea pokea? Nikifanya hivyo unanipokea, nikifanya hivyo unanipokea, unajua.
Wewe vipi? Shenzi. Shika.
Mwanamke apigwi, mwanamke.
Mambo. Unanikumbuka?
Ulikuwa na mumeo, nakukumbuka.
Ah, kumbe ni unakaa hapa. Nimekutafuta hadi nimefika hapo unapokaa.
Kwetu hapa. Kwetu hapa. Kwetu hapa.
Nashukuru sana kwa msaada wako wa jana. Unaonekana una roho ya upendo sana.
Asante. Pole na wewe. Mwanaume wako anaonekana mkali.
Hamna. Tunaweza tukawa marafiki?
Sawa.
Okay. Mimi naitwa Cleopatra. Je, unaitwa nani?
Naitwa Kimoka.
Kimoka.
Kimoka. Kwetu hapa, kwetu hapa.
Ah, una jina zuri.
Asante. Sio kwetu hapa. Koma wewe.
Kimoka. Mimi sina kwambia usitoke nje. Kwa nini umetoka nje? Unajua mimi sipendi wewe unatoka toka nje. Twende ndani. Inuka bwana, twende. Ah. Ushaanza tayari.
Unajua siku hizi umebadilika sana. Yaani mpaka sikuelewi.
Miraji, mimi nimebadilika nini? Mimi mbona niko kawaida tu kama zamani, lakini wewe yani ndio umekuwa unagubu makasiriko, yani kugombana kila kukicha. Alafu tena unasema mimi nimebadilika.
Umekuwa kama ndume lako hili yani. Hueleweki. Unaambiwa hichi, unabadilisha mada. Tena mimi nimekuwa na gubu, mimi ndio sieleweki. Yaani nachokuambia wewe lazima tubishane. Hiko ndo ninachozungumzia, umebadilika. Huwezi kunisikiza hata kidogo. Yaani kazungumza jambo ukanyamazia kimya. Unaniboa.
Hivi Miraji, mimi ningekuwa sina upendo na wewe, ningekupangia? Ningekuwa nimekupa hela? Haijatosha tu, nimekupangia, bado umesema hautaki kukaa kule, unataka kuja kukaa huku ndani kwangu. Nimekwambia sawa, njoo tukae wote. Lakini hivyo vyote wewe uvioni, unaona tu mimi kubadilika kwangu. Mimi nimebadilika nini? Wewe ujioni mambo yako unayoyafanya, unaiona mambo yangu tu.
Kwa unaninyanyapaa sasa. Kwa sababu umenipangia, unanipa hela, unanunulia nguo, mpaka nguo za ndani unanunulia wewe, basi nikae sina amani sasa. Halafu kitu kingine, madem kibao ananitaka. Nikitoka huko hata sasa hivi, napata mwanamke mkali tena mwenye hela kuliko hata wewe. Kwa hela zako wala zisikutishe. Wala zisikufanye mimi nikae ndani kwako sina amani. Naweza kuondoka muda wote hapa. Hata sasa hivi.
Yaani Miraji, wewe umeninukuu vibaya. Umeninukuu vibaya kabisa, lakini hebu angalia.
Hauna upendo. Mwanamke anatakiwa kubembelezwa, mwanamke anatakiwa umheshimu, umjali, hata umsikilize. Lakini wewe hutaki kunisikiliza, hutaki chochote, wala hutaki kufanya nini. Tulishaongea habari za biashara lakini hautaki. Yaani wewe unatakaje? Miraji, yani unashindwa hata na yule mlemavu. Ulipotupa tu pochi yangu, akaichukua kwa upendo na unyenyekevu, akakuletea tena wewe mwenyewe na akakwambia kabisa mwanamke hapigwi. Hivi huoni hata aibu? Hata ujishtukiwe mwanaume. Unatakiwa uwe mwanaume wa aina gani?
Kimoka, naona sasa hivi umeanza kuwa na tabia za ajabu. Hivi unaweza ukaniambia yule mwanamke ni nani yako?
Rafiki yangu.
Tokea lini umeanza kuwa na marafiki wa design ile? Akati mtaani wanakutenga na kukunyanyapaa. Unatakiwa ujue sasa hivi dunia imebadilika kaka yangu. Na isitoshe watu wa aina yenu wanatakiwa kulindwa sana. Kwa sababu watu wengi wana imani za kishirikina. Vipi jambo baya likikutokea kaka yangu? Isitoshe unafahamu mimi na wewe tupo wawili tu. Hatuna ndugu yoyote wala hatuna msaada wowote. Au unataka nibaki peke yangu? Maana kuwa na urafiki na yule mwanamke ni kujitafutia matatizo. Anaweza akakufanyia chochote kile kutokana na hali yako. Vipi akikutoa msukule? Hata kama una ulemavu wa akili, lakini utambue kila mtu sio rafiki kwako. Wengine ni maadui zako, ila wanakuja kwa njia ya urafiki kwako. Mimi sipendi kakaangu. Unajua kabisa hapa mtaani hata ikitokea umeanguka hawezi kukuinua wala kukusaidia. Kwa nini unapenda mimi nisiwe na amani? Kimoka, naomba kuanzia leo sitaki kukuona unatoka nje, maana sina imani na nje kabisa. Maisha yetu yenyewe unayaona ni duni, hatuna maisha yoyote, mpaka nikauze mboga mboga ndo tuje tule. Leo hii wakikufanyia kitu kibaya, tutapata wapi msaada? Nani atatusaidia sisi? Unajua kakaangu nakupenda sana. Isitoshe watu wengine wanatumwa na waganga kwa watu kama nyinyi. Naomba isije katokea hivyo.
Unasemaje? Huenda labda sijakusikia vizuri. Unaweza ukarudia? Yaani mimi nifanane na ule mlemavu. Mimi hadhi yangu ilivyo ni kama yule mlemavu. Ukimchoka mtu mwambie aondoke. Usinitafutie sababu. Ni heri uniambie nitoke ndani kwako nikaondoka, lakini usinitafutie sababu. Umeniuzi.
Unajua hilo ndo tatizo lako. Yaani pale mtu anapokuwa anakuambia vitu vya ukweli, kitu cha maana, una panic, alafu unasema nimebadilika. Haya sasa hapo mimi na wewe nani amebadilika? Mimi na wewe nani amebadilika hapo? Yaani wewe ndio umebadilika. Nakwambia vitu vya maana ubadilike ili tuwe kama zamani maisha yetu, lakini wewe bado uko tu unaanza kufoka foka kufoka foka kufoka kufoka. Mimi hayo maisha kwanza sijayazoea. Kwa hiyo ndio umekasirika? Miraji, Miraji, mimi nimeongea kwa wema tu, si kwa ubaya. Lakini kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe mpenzi wangu. Mimi sitaki tuishi hivyo hivyo, maana sijakuzoea hivyo.
Unaweza kuniacha kidogo ukapunguza hizo drama zako? Mambo niache.
Pole dada, usilie. Usilie dada, ukilia utaniliza na mimi. Hata mimi naumia. Usilie dada. Mimi sipendi kutengwa kwenye haya mambo, sijaomba mimi, sijaomba. Mungu toka mvua, sijapenda mimi dada. Usilie dada, usilie dada. Natamani nikusaidie hata mimi kwenda kuuza mboga, ila ndio hivyo tu, Mungu ndo kaamua ni hivi. Kesho nakwenda mimi tena kuuza mboga, nikusaidie dada.
Sitaki tena urafiki uendelee na yule mwanamke, sina imani naye Kimoka. Nakuomba lakini naomba nisikilize, mimi ni dada yako. Nakuomba achana naye kabisa yule.
Wenyewe wenyewe, odi.
Karibu.
Za saizi.
Salama.
Samani dada, nilikuwa namuulizia Kimoka, sijui nimemkuta.
Ulikuwa unamuulizia Kimoka? Ulikuwa na shida naye gani? Maana kwa hali yake Kimoka hawezi kuja kumuulizia tu hivi hivi. Ayo, ulikuwa na shida naye gani?
Mimi Kimoka ni rafiki yangu, hakuna kitu kingine tena.
Rafiki yako? Huo rafiki na Kimoka umeanzia lini? Maana hata hapa mtaani Kimoka wanamtenga kutokana na ulemavu wake na wanamdharau kutokana na alivyo. Sasa wewe ni rafiki yake tokea lini? Na mbona mimi sikufahamu?
Mimi Kimoka ni rafiki yangu kwa sababu ashawahi kunisaidia na ndio maana tukawa marafiki.
Sio kweli. Kimoka hawezi kumsaidia mtu yeyote kutokana na alivyo. Alafu wewe si ndo nilikuona juzi ukiwa umekaa naye pale? Sikujua mlikuwa mnaongelea nini. Kitu gani kinaendelea baina ya wewe na Kimoka? Au kuna kitu kibaya unataka kumfanyia kaka yangu? Maana binadamu hamnaga jema nyinyi.
Hapana, sina lengo baya naye, ila tu wewe jua Kimoka mimi ni rafiki yangu na ndio maana nilikuwa nimekuja kumuulizia.
Unakujaje kumuulizia Kimoka ukiwa na mavazi kama hayo ya uchi kabisa?
Dada, haya ni mavazi yangu, wala hata yasikushughulishi sana. Lakini mimi sina nia mbaya na Kimoka, na ndio maana nilikuwa nimekuja kumuulizia.
Sina cha kukusaidia. Kuanzia leo urafiki wa wewe na Kimoka uishie hapa. Sitaki tena kukuona ukija hapa eti unakuja kumuulizia Kimoka. Iwe mwanzo na mwisho. Na ninapokuona tena hapa, nikikuona tena hapa, nitakufanyia kitu kibaya sana. Hautakuja kunisahau katika maisha yako.
Kimoka, unaenda wapi?
Ndio nataka nikakusaidie.
Ukanisaidie nini Kimoka? Kutokana na hali yako hivyo, unaenda kunisaidia nini?
Ndio nataka nikauze mboga nikapambane.
Kweli kufanya biashara kakaangu na hali yako kama hiyo, tunafanyaje biashara hivi? Ona sasa, hata viatu hujavaa. Kweli?
Na mimi nina haki ya kujifunza, nijifunze biashara.
Sawa, twende. Mboga mboga, matembele. Kula matembele. Mboga mboga. Matembele. Kula matembele jamani, mboga mboga. Mboga mboga, matembele. Tembele tembele.
Haya, matembele shilingi ngapi?
Ah, matembele bukubuku tu haya dadangu.
Haya. Mbona mchanga vidogo vidogo hivi?
Matembele ni bei sokoni.
Yes.
Matembele na bei sana.
Au basi nitanunua hata siku nyingine.
Ah, niungishe dadangu.
Nishanunua mboga tayari jamani.
Mbona ununui dada?
Nitaungisha hata siku nyingine.
Siku nyingine kwani watu itasa. Ah.
Haya.
Nishachoka wala. Ah. Wala twende wala. Ah. Mambo gani haya? Wewe dada, ah. Mimi nishachoka tena wala. Ah. Wewe mbona wanunui? Wewe muda wote tu watu wanunui. Ah. Wewe kutoka Mbagala mpaka Tabata. Wewe ndio mtu mmoja tu. Ah, nishachoka bwana.
Wewe kwenda huko. Kwani nilikutuma? Si nilikwambia ubaki nyumbani umekataa. Yaani wewe kutoka Mbagala mpaka Tabata unalalamika. Wakati mimi jana nimetoka Mbagala mpaka Chanika na nimerudi nimepika na umekula. Hebu tuende huko.
Ah. Hai dada, unaendeleaje?
Kwa kweli Kimoka, mimi siko sawa kabisa. Bado najisikia maumivu. Na sielewi. Hata kazini nashindwa kuingia.
Yaani sielewi kabisa. Na unajua kabisa maisha yetu. Mpaka nitoke ndio tupate riziki ya kula. Yaani sielewi nafanya nini.
Pole dada, Mungu atakusaidia utapona. Kesho niwe mimi nikauze mimi mboga.
Sio kama sipendi uende, ila nakuonea huruma hata wewe kaka yangu. Unaendaje kuuza mboga ukiwa na aliye? Na unaona walichotufanyia, walikukaba sana na nilikuwa naumia. Sipendi tokee vile, bora alivyonikuta mimi kuliko amekukaba wewe kaka yangu.
Shida yenu hamtuaminiki, watu aina yetu hatuaminikaji. Niamini, niamini, na sisi tunaweza mkituamini. Hamtuaminiki watu aina yetu. Weniamini dada yangu, nitauza, naweza.
Kimoka, utaweza.
Niamini tu dada.
Basi sawa kaka yangu, mimi nakuombea uende tu ukauze urudi salama. Hilo ndo jambo la msingi, na uwe makini pia, sawa?
Sawa dada, asante.
Yaani kiukweli shoga yangu, nazidi kuchanganyikiwa. Yaani sijawahi kupenda kiasi hichi kama kipindi hichi. Yaani nashindwa hata kuzuia hisia zangu kwake. Yaani ninampenda hadi kupitiliza, mpaka sijui nifanye nini.
Ninapokujua wewe Cleo, nahisi huyo mtu huyo ana vipesa pesa vyake mjini, ana kitambitambi fulani hivi, ana miliki miliki miradi fulani hivi hapa mjini, sipati picha upande wa pili. Na isitoshe zingatia ingo.
Shoga yangu, mapenzi ya kweli hayapimwi na pesa. Mapenzi ya kweli yanapimwa thamani na upendo. Mimi sitaki pesa kwa sababu hata pesa mimi ninazo. Mimi ninachotaka ni upendo wa kweli, kusikilizana, moyo wangu uwe na amani, lakini sio pesa.
Cleo, sio rahisi mwanaume kuuteka moyo wako yani. Ninapokujua wewe, yani unavyozungumza na namna ulivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Si unanipata shoga yangu? Na vipi kuhusu Miraji?
Yaani huwezi amini, Miraji yupo tu, kwanza amebadilika, hanithamini, hana upendo, na kitu ambacho kinanishangaza, hata hisia naye sina. Hisia zangu zimevurugika kabisa, yaani ziko huko kwa huyo mtu ambaye ananionyesha upendo.
Sema wewe dada yako wenyewe mtamu vile vile, na afu mwenyewe ukizembea zembea basi mtu mpaka futa.
Wa, sikiliza, achana naye, mtu mwenye zezeta wa kupotezea muda.
Yote maisha tu. Ningekuwa ndo nishaziniga nami ningewapiga. Mnambaka dada yangu alafu mnanitishia.
Cleo. Sawa, kama unaona uko sahihi, mimi sina pingamizi juu yako. Na kusikiza wewe hapo shoga yangu.
Unajua mapenzi ni kusikilizana. Kimoka. Kimoka. We Kimoka.
Under the moon, so white and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silver.
Kimoka. Kimoka. Una shida gani? Mbona nakuita tokea kule hauitikii? Kimoka. Mbona unageuka huko? Una shida gani?
Taki tena tena.
Cheze na mimi? Kwani mimi na shida gani? Au mimi ni mtu mbaya kwako?
Sitaki kukuona dada yangu.
Hebu njoo kwanza. Hebu njoo kwanza. Ah, sasa amekwambia usicheze na mimi? Hataki uwe rafiki yako mimi?
Ndio.
Aya, sawa. Kama hataki mimi niwe rafiki yako, basi acha mimi niwe mteja wako. Matembele shilingi ngapi?
2,000.
Aya, yote 2000. Aya, basi sawa. Mimi nitakuwa mteja wako. Nayachukua haya yote ili urudi nyumbani. Umenielewa? Aya, shika. Aya, kwa heri.
Cleo, umeanza lini kuwa na mazoea na watu wa aina hiyo?
Kwani yule na sisi tuna tofauti gani? Wote si binadamu yule, au yule ana shida gani?
Yaani kirahisi unarahisisha unavyoweza wewe, si ndio? Haya, mfano ametokea huyo shemeji yangu sasa hapa na renji yake. Haya, anapita hapa mtaani anakukuta unazungumza na mtu aina kama ile Cleo. Are you serious? Eh? Focus na maisha yako Cleo, achana na watu.
Yaani yule mwanaume ndio anaukonga moyo wangu. Yaani mimi kwake, yaani sijiwezi, burudani kabisa.
Unasemaje wewe? Umechanganyikiwa Cleo? Eh? Uko timamu kabisa wewe? Wewe huna timamu. Wewe hivi una akili kabisa timamu? Eh? Yaani Cleo muda wote tumekaa hapo unamzungumzia mwanaume, mwanaume mwenyewe ndio yule. Wewe usinikoseshe riziki mimi. Shit kabisa.
Wewe mbona mapema na hela yote hii?
Nimeuza leo, biashara imeenda vizuri.
Kimoka, hii hela umepata wapi? Hivi mafungu 6 kweli unaniletea 10,000?
Yaani leo kitonga mseleleko tukitonga leo.
Kitonga umemuuzia nani?
Nimekutana na yule dada yule mweupe mwenye msambwanda, dada mweupe yule anayekujaga, kataka nimuuzie matembele, nikamuuzia yote. Kayasemia sana, kasema mazuri matamu.
Kimoka, hivi mimi si nilishakukataza tayari? Mmekutana huko tena anakupa hela. Hivi unajua yule ana malengo gani na wewe? Au unajua anakutafutia nini wewe? Wewe ujionee huruma eh? Au ujionee huruma mwenyewe kabisa Kimoka. Sijui ni kwa nini kukuamini imekuwa shida sasa eti eh?
Sasa dada, unataka nisiuze? Si nimeuza. Unajema dada. Nisamehe dada, nisamehe.
Unaweza kuniambia nani amekupa ruhusa kupekua nguo zangu?
Hivi umeona huko nje haitoshi, ukaamua uniletee nguo za ndani za mwanamke mwingine. Hivi wewe mwanaume ukoje wewe? Mbona uriziki? Yaani mambo yote ninayokufanyia lakini bado haitoshi.
Wewe mwanamke unaonekana hujafundwa kwenu wewe. Wewe alikwambia nani mwanaume nguo zake zinapekuliwa? Mpaka kuona hivyo viona si kwa sababu ya ujinga wako wewe mwenyewe. Mimi kutuma upekue nguo zangu. Na nina wasiwasi na wewe aliyekufunda. Kama sio mgonjwa wa akili basi amechanganyikiwa, ndio maana akili zenu zinaendana.
Huko kufundwa ndo tunafundwa tu, mwanaume wako akiingia na nguo za mwanamke ndani tukae kimya. Nikupangie ukae kwangu, kila kitu nikupe, lakini bado tu unanifanyia ujinga ujinga wako. Hivi Miraji, usijione wewe ni mwanaume wangu wa kwanza na wa mwisho. Yaani hivi vitu unavyovifanya vinajenga chuki kwenye moyo wangu, na siku nikikuchukia hutaniona mbaya, na hii sumu unayoipanda kwenye moyo wangu usije ukanilaumu baadaye. Kwa hichi ulichokifanya umeniumiza na umeniumiza sana.
Hivyo eh? Kumbe unawaka kupata mwanaume mwingine. Ndio maana unafanya visa vyote unavyovifanya. Si ndio?
Kubadilika sana. Yaani mpaka ananipa wasiwasi.
Amebadilika shemeji. Mimi najua chanzo ni wewe. Wewe si ndio umekutwa na nguo ya mwanamke ndani wewe?
Ona sasa mambo ya kike. Hivi kweli hata kama tatizo limetokea, yeye kama mwanamke anaje kusema nje?
Acha kukalili mifumo dume shemeji. Naomba nikwambie kitu. Achana na mifumo dume kabisa, itakupoteza. Mimi nachokushauri tu nenda kamwombe msamaha Cleo. Atakuelewa. Yule ni mwanamke wako.
Kujishusha bado sitoweza.
Oh.
Kwa sababu rafiki yako ameanza kubadilika sio leo wala jana, tangu muda mrefu.
Sawa sawa.
Na kama kukuhadisia basi nilikwambie tu ukweli. Chanzo cha mimi kuwa hivi, yeye ndo sababu, sio mimi. Ongea na rafiki yako arudi kama zamani.
Tambua kwamba msamaha huongeza thamani ya upendo shemeji. Sisi wanawake ni viumbe dhaifu sana. Na ni watu ambao huwa tunalizika na vitu vidogo vidogo sana. Cleo ukimwomba msamaha atakuona wewe ni wa thamani. Usiwe kwenye mifumo dume shemeji, wala usisimamie. Itakufanya wewe kukosa amani kabisa. Kwa hiyo utakuja kuyapoteza mahusiano yako mwenyewe. Kwa hiyo ninachokuomba tafadhali shemeji, wewe ni mwanaume, ukimwomba msamaha mara moja Cleo, mimi naamini atakusamehe kabisa. Na hakika
Hata kama mwanaume amekosea, basi mwanamke tu ajue kwamba mume wangu amekosea, moja kwa moja hapo asamehe. Kwa sababu mwanamke akishamwomba msamaha tu anaanza kujisahau. Tena anatumia fimbo kukuchapia hapo. Shemeji, mimi nimezungumza na rafiki yako tumeshindwa kuelewana. Ndio maana nikufuata hapa usaidie kwa sababu kuzungumza naye. Nafikiri utakuwa umenisaidia, itakuwa vizuri zaidi.
basi sawa, haina shida. Mimi nitaongea naye, lakini na wewe jaribu nenda kazungumze naye, muombe msamaha kwa nafasi yako. Pia mimi nitazungumza naye kwa upande wangu. Kisha tutajua ni nini kinaendelea.